Bila ubunifu hatuna kiatu ambacho huwezi kuwa na ndio wanabuni, ndio wanaochanganya umbo mbalimbali, wala mfumo utawala bora huu wa kiutawala na mfumo tunapata mainjinia wa tafiti zao zitawabunifu katika kwa zinatumiwa na
Sana lilikuwa likiniomba siku nyingi kuunda association hii Fashion of Tanzania, na imebidi tuungane kitu hichi mimi na yeye kwa.
Moja. Mimi naitwa Godfrey Muingereza, katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa, mamlaka ambayo imepewa jukumu la kusimamia kazi za sanaa na wasanii kwa Tanzania. Na leo hii kama mlivyosikia wanavyosema, tunao wabunifu ambao ni wakongwe wabobezi katika tasnia ya ubunifu wa mavazi na ubunifu kwa ujumla. Dada Asia na Bwana Mustafa, lakini tunaye kiongozi wa shirikisho la sanaa za ufundi Rais Adrian Nyangamale, na wamekwisha sema kwamba baraza jukumu mojawapo ni kuweza kuwahamasisha wasanii kuweza kuwa na mfumo katika swala zima la utawala bora. Na baraza ndio maana lilianzisha mashirikisho manne: shirikisho la sanaa za ufundi, shirikisho la sanaa za mziki, shirikisho la sanaa za filamu, lakini na shirikisho la sanaa za maonyesho. Sasa wabunifu wote wapo chini ya shirikisho la sanaa za ufundi, ambapo baraza vile vile linatekeleza sera ya utamaduni ya mwaka 1979 ambayo ni kuhamasisha wasanii kuwa na umoja, kwa sababu wanasema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na kwa utaratibu katika swala la utawala bora, serikali inafanya kazi na watu ambao wako rasmi. Kuwa rasmi katika sekta ya sanaa ina maana ni swala zima la usajili kama msanii mmoja mmoja, lakini usajili kama vikundi, lakini kuna usajili wa vyama ambavyo vyama ndivyo vinakuja kuunda shirikisho kutokana na fani husika. Kwa hiyo uzinduzi wa chama hiki tuna imani kwamba itakuwa ni chama ambacho kinatokana na wanachama kwa malengo ya kuwaendeleza wanachama wabunifu kwa Tanzania, kwa lengo la kuendeleza tasnia ya ubunifu kwa Tanzania na kwa kuzingatia swala zima la Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo tunaunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa awamu hii ya tano katika kujenga Tanzania ya viwanda. Katika ubunifu kwa mavazi kwa mfano, tunaanzia Tanzania tunalima pamba, lakini Tanzania tunazalisha pamba ile ndiyo inakuja inazalisha nguo. Lakini nguo zile kama hakuna wabunifu hatuwezi kuwa na mavazi yenye utamaduni wetu, yenye kuonyesha kwamba hawa ni Watanzania. Kwa hiyo hapo ndipo tunapozungumzia Tanzania ya viwanda, huwezi kuwaweka ubunifu pembeni. Kuna wazalishaji wa ngozi, tuna ng'ombe, lakini bila ubunifu hatuwezi kuwa na kiatu ambacho kinavalika. Huu ni ubunifu. Kwa hiyo katika swala zima la makuzi ya ujenzi wa viwanda, wabunifu ni watu wa msingi sana, na ndio wanabuni maumbo mbalimbali, ndio wanaochanganya rangi mbalimbali kwenye hizi nguo tunazovaa, lakini ndio wanakuja kutumika kwenye viwanda vya ngozi, viwanda vya mazulia, viwanda vya nguo. Kwa hiyo hawa ni watu muhimu sana katika kujenga Tanzania ya viwanda. Na mfumo huu wa kiutawala, mfumo utawala bora, unakuja kuwaendeleza wabunifu ambao ni wachanga waweze kuwafikia au hata na kuwazidi magwiji ambao wako kwenye tasnia hii. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza swala la ubunifu, swala la sanaa ni vizuri likaanzia katika ngazi ya shule za msingi, kwa sababu hawa ndio wabunifu, lakini wakiwa na taaluma hiyo Kuanzia ngazi ya msingi ndio tunakuja tunapata mainjinia wa eneo fulani, lakini tunapata wabunifu katika maeneo fulani, tunapata watafiti katika maeneo fulani. Ina maana katika swala la ubunifu tunahitaji watafiti ambao tafiti zao zitakuwa zinatumiwa na wabunifu katika swala zima la kuendeleza Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo ni kuwashukuru sana na kuwapongeza kwa kuitikia ule uhamasishwaji wa baraza na wakaanzisha chama ambacho kitakuwa kinawaunganisha wabunifu wote wa Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Baraza la Sanaa siku nyingi sana lilikuwa likiniomba niwakutanishe wabunifu wa mavazi, tuunde chama kimoja ambacho cha wabunifu wa mavazi ili tuweze kupata misaada sehemu mbalimbali. Kama alivyosema Mustafa pia, mimi ninapokwenda pia kufanya show zangu za nje naulizwa, Tanzania, je, mna umoja wa wabunifu wa mavazi au nashindwa, sina la kusema. Lakini tunashukuru Baraza la Sanaa kwa kutusukuma mpaka Mustafa amefikia hatua yeye kuweza kuunda hii Fashion Association of Tanzania, na imebidi tuungane mimi na yeye kwa kuanzisha kitu hichi, na naamini kwamba tutafika mbali kwa sababu wabunifu wa mavazi wanapata changamoto kubwa sana, na mara nyingi kitu mkiwa pamoja, umoja ni nguvu. Naamini kwamba tutafika mbali sana sasa hivi. Hivyo hivyo tutaanza polepole, lakini gurudumu litaendelea kwa sababu sanaa Tanzania ya mavazi imekuwa iko juu sasa hivi tofauti na siku za nyuma.
Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111, zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.